Kwanza nashukuru nimeona umati umekuwa mkubwa sana na najua kwa sababu huu ndio utaratibu wetu wa kuzikana na ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu pia unampendeza.
Simame hapo kidogo tuwakilishe.
Tumempoteza mzee wetu. Tunajua namna ambavyo ndugu yetu Juma anavyojisikia kwa sasa hivi, kwa sababu hata sisi pia tushapitia hizo hali, tunaelewa, tena tunamuelewa namna gani anavyojisikia. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumfariji yeye, kama unavyotuona hapa, Kochege, Inspector Harun, Jemo, Mwaya, asiye na faida, SO, Soggy. Kwa hiyo tumekuja kumfariji, lakini kumfariji kwetu sisi pia tumetumwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Christian Makonda, na ndo anatuongoza sisi. Ametuambia tuje tumshike mkono rafiki yetu, tumshike mkono kwa sababu mwisho wa siku huu ni msiba, sisi tutaondoka, yeye atabaki nyumbani peke yake. Kuna vitu vingine vitakuwa viende sawa. Yeah. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha pia hiyo rambirambi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Makonda kwa ajili ya ndugu yetu hapa.
Juma, pole tena kwa msiba. Kabla tujakwenda kwenye rambirambi, tungetaka tusikie neno lako baada ya kufika hapa kufikisha mwili wa mpendwa wetu, na baadaye kidogo tutakwenda kumpumzisha kama mtoto wa marehemu. Karibu.
Mimi kwanza kabisa napenda kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wamekuja hapa kunisapoti ndugu yao, kwa sababu baba yetu ni baba yetu wote. Kwa mfano kama hapa unapoona wasanii wenzangu, siwezi kuongea sana kwa sababu ndio tunaenda kuzika, ila nawashukuru wote waliokuja hapa kwa imani yao, wamuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidie mzee wetu na adhabu ya kaburi inshallah.
Pole sana Juma. Lakini pia kuna Inspector Harun hapa, mmoja kati ya manguli kutoka Temeke. Tukusikie neno lako, afu tutakwenda kwa Madii kujua nini ambacho kimetolewa kama rambirambi na waziri wa habari.
Neno langu kubwa kwanza kuishukuru wizara yetu na kushukuru umoja wetu. Yaani hii inaonyesha jinsi gani tunaweza kuzikana baba yetu, kwa sababu mzee wetu alikuwa anatulea, mzee Kassim. Msiba uzoeleki siku zote. Kwa hiyo sina neno lingine zaidi ya kumhifadhi mzee. Leo ni siku ya majonzi na siku ya kumhifadhi mzee wetu. Tuko hapa wote tumekusanyika. Unaona ndugu zangu wote wana majonzi, wana huzuni kwa sababu wanafahamu mzee Kassim jinsi alivyokuwa anatusupport kwenye industry. Mziki huu wa kizazi kipya inakuwa ngumu. Wazee wachache sana wanaojitokeza kusupport hichi kitu. Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa hivi twende kumhifadhi mzee, na natoa shukrani sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia wizara yetu na ndugu zangu hapa ambao wamelisimamia hili swala na kuleta rambirambi kwa mwenzetu Juma Kassim Nature. Leo mzee Kassim tunaenda kumpumzisha mbele yake, nyuma yetu. Kikubwa zaidi nakumbuka sana kauli ya mzee Mwinyi, anasema unapozungumzwa vizuri ndo mwisho mzuri. Kwa hiyo tuombe mwisho mwema inshallah. Sina la zaidi la kusema zaidi ya hayo.
Lakini tunaye kaka yetu SOGGY DOGY tusikie naye.
Tumalize na Madii kwanza labda.
Mwenyewe, hasa wasanii wa kizazi hiki cha sasa. Ningependa wao wanajitokeza kwenye hivi vitu wakisikia mwenzao amekutwa na jambo, kwa sababu leo hii unavyotokea kwa mwenzio, kesho likikukuta watu watashiriki kama ambavyo wewe ulijitoa kwa ajili ya wenzio. Kwa hiyo wasanii hasa wa sasa wasiwe nyuma nyuma sana kwenye matatizo ya watu. Najua kifo hajaumbiwa binadamu mmoja tu, kila mtu atakufa, wote tunajua ni safari yetu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwenye vitu vya wengine. Zaidi ya yote basi tukamstiri mzee wetu.
Madii, tumerudi kwako kwa ajili ya tukio zima na jinsi ambavyo Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Paul Makonda, kile ambacho mmeagizwa kama rambirambi, tusikie kutoka kwako.
Naogopa kwenda direct moja kwa moja kufanya hichi ambacho nataka kukifanya hapa, especially dini yetu ya Kiislamu huwa hairuhusu sana hivi vitu, lakini tutakapopata nafasi ya kwenda kumuona mama nafikiri hapo tunaweza tukakabidhi hii rambirambi ambayo nimekabidhiwa na Mheshimiwa Christian Makonda, na ameahidi kwamba huu ndio utaratibu ambao atakuwa anaufanya kila linapotokea tatizo lihusio burudani, lihusio michezo kwa ujumla, kwa sababu Yeye anafahamu namna ambavyo maisha yetu sisi tunavyoishi. Anataka atengeneze aina ya ule umoja ambao yeye anautamani siku zote. Yes, watu wakijumuika kama hivi, mfano mimi Soggy labda sijamuona miezi mitatu minne, kitokea sehemu kama hizi tunaonana, tunabadilishana mawazo. Kwa anataka kutengeneza ule umoja kupitia wizara yake. Kwa hiyo
Msiba huu unatukumbusha kitu gani au unatuacha na neno gani kutoka kwa Madee?
misiba siku zote huwa inatukumbusha kwamba hapa duniani ni sehemu ambayo sisi tunapita. Kubwa ambalo mtu anatakiwa kulifanya ni kufanya mema, kuacha habari nzuri, ili hata mwisho wake ukifika unakuwa umefika kwa njia nzuri. Kwa hiyo misiba siku zote huwa inatukumbusha tuwe tunafanya wema. Misiba ni ibada. Misiba, yes, misiba ni msiba.
Pole sana, lakini naweza tukaisemea hili kwa sababu nyinyi ni wakati ya wasanii ambao mmechonga barabara na kufanya kiwanda cha Bongo Flava kiweze kufika hapa. Tunaona kuna matabaka, tunaona wasanii wanapokuwa wamefariki, wasanii wa zamani wanakuja kuzika wasanii wa zamani, na wa sasa hivi ambao ni upcoming wanakuwa hawaonekani. Mfano ni leo ambapo kila jicho langu likipiga na waona nyinyi ambao mmeshikamana tangia mwanzo. Kama kiongozi, neno lako kwa ajili ya wasanii wote unapotokea tatizo ni lipi?
No, msiba unajua sio harusi. Harusi huwa tunapanga tarehe. Bwana tarehe 8 Chege anaoa, tarehe 8 fulani anaoa. Kwa hiyo mtu anakuwa anajipanga. Misiba huwa inatokea ghafla. Kwa hiyo ghafla hauwezi jua huyo mtu ambaye tunasema labda hapa hajatokea yuko wapi, ana shida gani, amekumbwa na nini. Tutakuwa tunapata dhambi ya moja kwa moja tukimhukumu kwamba kwa nini hajatokea, kwa sababu msiba sio harusi, msiba unakuja ghafla. Tunaishi maisha fulani hivi ya kubagaiza bagaiza, unakuta mtu labda yuko mkoa, unakuta mtu labda ana mitikasi mingine ambayo anaimalizia. Lakini mi naamini kwa aina ya msanii kama Juma Nature, wasanii wengi sana watakuwa wameshampigia simu na kumpa pole. Mi nilikuwa naye toka kule Monchwali, nilikuwa na Juma Nature toka Monchwali kule Mloganzila. Kwa hiyo nilikuwa naziona simu za baadhi ya wasanii ambao hawaonekani hapa, lakini wamempa pole, wameongea naye. Kwa hiyo tusiwalaumu sana watu, kwa sababu tusilaumu sana wasanii kwa sababu hatujui labda wamekumbwa na vitu gani.
Brother Madee, tukimalizia, umegusia kwamba umekuwa ni utaratibu.